Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Mombasa inaongoza kwa idadi ya Wakenya wanaotapeliwa na maajenti gushi kwenda kufanya kazi katika nchi za nje. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni. Akiongea hapa Mombasa katika hafla ya Diaspora Mashinani, afisa mkuu wa masuala ya haki katika kitengo cha diaspora Emma Gicheha ameonya kwamba maajenti hao haramu wamekuwa wakiwaweka Wakenya katika masaibu ya ulanguzi wa binadamu na hata uhalifu. Gicheha hata hivyo amesema tayari serikali imeweka mbinu za kuwatambua maajenti sahihi kama vile kutumia data za halmashauri ya uajiri nchini, National Employment Authority na kadhalika.
So we have unscrupulous people outside here who are taking advantage of the desperation of our youth, and they are luring them into human trafficking. So how are we going to prevent this? We have been encouraging and sensitizing our people. Please let us use the right labor migration paths that the government has provided. We have the National Employment Authority, for example. That is the regulatory body that registers all qualified private agencies. We are encouraging Kenyans, when you're looking for a job, please only engage a registered agency.
Vilevile ametoa wito kwa serikali za kaunti kushirikiana na Wakenya wanaoishi nje za nchi kuwapa nafasi za kuwekeza katika kaunti zao, akisema wana nia ila wanakosa maelezo kamili.
Others are opening up libraries. Others are investing towards philanthropy in schools. So what can they do within your area? They have the will, they have the resources, but they do not know where to start.
Naye mkurugenzi wa masuala ya kisiasa katika wizara hiyo Balozi Josephat Maikara amesema sera ya nchi za kigeni itatumika kuuza sifa za Kenya na hata serikali za kaunti ili kuzidisha uwekezaji na maendeleo kutoka mataifa ya kigeni.
Tukizungumza na wananchi na viongozi wa tabaka mbalimbali katika eneo hili ili tuwaeleze uhusiano wetu kama Wizara ya Nchi za Kigeni na counties za sehemu za pwani ili tuweze kushirikiana, ili zaidi tunatafuta maendeleo ya Kenya, tunatafuta maendeleo ya Kenya tukijumuisha pia eneo la pwani.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.